Mvutano umezidi kuongezeka Mashariki ya Kati, huku Irani na washirika wake wakiapa kulipiza kisasi kwa mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh mjini Teheran na kamanda mkuu wa jeshi la Hizbullah Fuad Shukr katika viunga vya kusini mwa Beirut. Kundi la wapiganaji wa Hizbullah linasema wapiganaji wake 6 wameuawa katika mashambulizi ya Israel siku ya Jumanne, huku kundi hilo likidai mashambulizi ya kuvuka mpaka na ndege za kivita za Israel zinazoruka chini zikivunja kizuizi cha sauti huko Beirut. Jeshi la Israeli limesema takribani roketi 30 zilitambuliwa zikivuka kutoka Lebanon baada ya ving'ora vilivyovuma kaskazini mwa Israeli na Golan, huku mabaraza ya mikoa ya kaskazini yakiwataka wakazi wake kuepuka mikusanyiko ya watu katika maeneo ya wazi. Hezbollah imedai kufanya mashambulizi kadhaa kwenye maeneo ya Israeli siku ya Jumanne, likiwemo lile la ndege zisizo na rubani zilizolenga kambi moja kaskazini mwa mji wa pwani wa Aka. Ndege za kijeshi za Israeli zinazoruka chini zilivunja kizuizi cha sauti huko Beirut Jumanne kabla ya hotuba ya mkuu wa Hezbollah Said Hassan Nasrallah. Katika hotuba hiyo iliyopeperushwa kwenye television kuadhimisha wiki moja tangu shambulio la Israeli kwenye vitongoji vya kusini mwa Beirut, Nasrallah amesema Irani na Hezbollah zinalazimika kujibu Israeli kwa mauaji ya Haniyeh na Shukr bila kujali matokeo yoyote. Machafuko ya kuvuka mpaka tangu Oktoba 2023 yamesababisha vifo vya watu 556 nchini Lebanon, wengi wao wakiwa wapiganaji, lakini pia ikiwa ni pamoja na takribani raia 116 kulingana na hesabu ya AFP. Kwa upande wa Israeli, ikiwa ni pamoja na katika eneo la Golan Heights, wanajeshi 22 na raia 25 wameuawa kwa mujibu wa takwimu za jeshi la nchi hiyo. Juhudi za kidiplomasia zimeingia katika harakati za kutaka kuepusha mzozo wa kikanda na mzozo mkali kati ya Israeli na Hezbollah ambao mara ya mwisho walipigana katika majira ya joto ya mwaka 2006. Waziri wa mambo ya nje wa Lebanon Abdullah Bou Habib siku ya Jumanne alisema serikali ya Lebanon inajaribu kuizuia Hezbollah kuanzisha jibu kali dhidi ya Israel ambalo linaweza kuzua vita vikubwa. Bou Habib wakati wa mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari na mwenzake wa Misri mjini Cairo amesema Lebanon inafanya kazi ili jibu lolote lisipelekee kwenye vita vya pande zote. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Misri Badri Abdelatty amelaani shambulizi la Israeli lililomuua mkuu wa jeshi la Hezbollah Fuad Shukr na watu wengine 6 katika vitongoji vya kusini mwa Beirut. Hata hivyo, mkuu wa Hezbollah Said Hassan Nasrallah ameendelea kusisitiza kwamba kundi lake litajibu mauaji ya Israel dhidi ya mkuu wake wa kijeshi Fuad Shukr bila kujali namna yoyote ya matokeo yatakavyokuwa. Nasrallah amesema kuwa Waisraeli kwa hofu kubwa wamekuwa wanasubiri kwa wiki moja sasa, na kwamba hiyo ni sehemu ya jibu na adhabu kwa sababu vita ni vya kisaikolojia, maadili na kijeshi. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.